Na changamoto ni nyingi sana kama nilivyoongea kuhusu masuala ya kamba. Kamba kama unazoziona hizi kamba unazotumiaga hizi ni kamba ambazo kuwa ni chache. Vile vile maana yake kwamba kuna sehemu ambako muhimu wa kuanikia kama mwani. Maana mwani inakuwa ni zao ambako niko beach. Na soko la mwani ni mwani ambako tayari umeshakauka. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa kusema kweli tulionayo kwa sasa ni vifaa na vitendea kazi ya mwani.
Vyombo hatuna vya kupandia mwani, hatuna vyombo wala mashine wala hatuna kamba za kupandia na vitu vingi ambavyo tunahitaji kusaidiwa kutokana na serikali.
Tulihitaji milioni 18. Eka moja ya mwani inahitaji kama kamba kama 150 hivi. Gharama yake zakafika laki au 150,000. Tuko wanawake watano na wanaume watano. Lakini kwamba huo mkopo tuliambiwa kwamba wanaume hawahusiki, ambao ni wakubwa chini ya wanaoanza kwamba miaka 40.
Mwani, yani kuomba mkopo wakulima wa mwani, kwamba tuambiwa kwamba tupate watu miaka 40, miaka 20, 18. Sio sasa sisi hapa tunaokuja zungumza ni sisi tunaolima mwani, hasa hao watu wa miaka 18 tuwapataje sisi kama sisi? Na miaka 18 ni wale pale, hakuna hata mmoja aliye na kamba moja aliyekuwa alima mwani. Kwa hiyo je, tutawapataje sisi? Je,
Sasa tunaiomba serikali manake kwamba itusaidie kuhusu masuala ya kupata ile hela kwa ajili ya ile vikundi.